Yale ambayo sikukulazimisha, lakini Mtume anakwambia hili linapendeza, ni sunna, ongeza na hilo, atakuteremshia rehma, utapendeza, atakupenda. Umeongeza na la pili chap, kufunga Jumatatu Alhamisi sio lazima, lakini mimi najisogeza. Utajipendekeza, utapendeza. Kuswali kabla ya dhuhuri raka mbili au nne sio lazima, lakini leo mimi nimeswali. Umejipendekeza wewe, utapendwa. Na baada ya dhuhuri pia nimepata raka mbili, utapendwa zaidi. Kutembea na udhu pia ni jambo linapendeza, utapendwa zaidi. Mtume amesema ule udhu ukishautawadha ule usikose rakaa kuanzia mbili, utapendwa zaidi. Ukishapendeza hivyo, ukajipendekeza hivyo, unapata rehma za Allah mpaka unakuta sasa kuna kitu kinajitokeza huku kitegemea. Kitu gani? Unajua Allah anafanya mioyo ya waja kukuelekea, anakupa rehma. Unaona kuna mkabala wa waja wake uko kwako, ni rehma za Allah tu hizo. Yaani ukifanya hivyo utaona matokeo haya. Umejipendekeza, Allah atafanya hilo. Hukujipendekeza, basi utaona waja wa Mwenyezi Mungu hawana mpango na wewe. Kila mmoja atajua mambo yake, ajali habari zako. Hata ukijisogeza watu wanakukimbia. Inaeleweka hiyo? Ukijisogeza kwa Allah ukajipendekeza, kwanza vitu vya lazima, zile sifa za lazima lazima uzifanye. Kuwa mkweli, umekuwa mkweli, ni amri hiyo. Usiwe muongo, maanake sio muongo. Tekeleza ahadi, umetekeleza, ni amri hiyo. Sawa sawa, sawa sawa. Usiibe, siibi. Usifanye ubabaishaji, sifanyi. Vya lazima hivi. Baada ya kufanya vya lazima, sasa vinakuja vya kujisogeza, unajipendekeza. Toa sadaka, sio lazima. Huyu ana shida, huyu msaidie tu, sio lazima. Ndugu yako anataka umsikilize jambo lake, sio lazima kujisogeza. Ukivifanya vitu hivyo sasa, umejua sifa za Allah huku, umejisogeza kwake, umejipendekeza, anatia rahma. Kwanza anamtangazia Jibril, anamwambia Jibril, huyu mimi nampenda huyu. Jibril naye anakupenda. Jibril anatangaza mbinguni, ya ibadallah, nyi malaika wa Mwenyezi Mungu, Allah anampenda yule, mpendeni. Wote wanakupenda. Unaandikiwa alqabulu fil ard, unakubalika. Unaona mioyo ya watu imekuelekea, hata hujui nini kimetokea. Allah tu ulijipendekeza. Kwa hiyo ukitaka kuona Allah mimi ananikubali kubali, angalia wapi amekuweka, jichunguze mwenyewe, ananiweka sehemu gani? Ukiona sehemu yako imekaa kitapeli tapeli, we hujapendwa. Umejikimbiza wewe, lazima akuache sehemu hizo. Ukiondoka hizo sehemu utaona atakuweka sehemu nyingine. Lakini ukiona watu wanakufuata, wewe bwana, wewe tunakuhitaji wewe. Kwa nini bwana? Ili jambo tumeona tukushirikishe wewe. Ala, mimi? Sasa unajiuliza kwa nini mimi? Una jambo zuri wewe kwa Allah, ndio maana ukaona unashirikishwa wewe. Tuko pamoja? Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mja anayependeza sana kwa Allah anayetoa huduma kwa Allah, kwa watu. Unatoa huduma basi kwa kutoa kwako huduma utaona waja wa Mwenyezi Mungu wameelekezwa kwako, wanakupenda. Ukija ukisema kwani lazima mimi tu, si utakata? Ukikata basi nao wanakuambia basi Mungu anawaondoa. Mbona askari wake wengi? Allah ana askari wengi, kwani lazima wewe? Alikuchagua kwa sababu umejipendekeza. Ukiwa hutaki tena kujipendekeza, anakuacha. Kile kinachohitajiwa sana ndicho Mungu anakileta, kisichohitajiwa sasa cha nini? Dogo mmoja alikuwa ameanza kukua, baba anataka kumkabidhi kazi zake, na huyu baba alikuwa mkarimu sana.
Sasa wakati anakabidhiwa kazi zile, wale watu waliokuwa wakipata ukarimu wa baba wakawa wanamsogelea. Walipomsogelea yeye, kumbe ule ukarimu hajakuwa nao, anapata shida. Fuata, fuata, fuata nini bwana? Kwani fuata, fuata nini? Kila anayekuja anamwambia njoo kesho, kwa lugha kali. Leo hamna. Mtu unaambiwa leo hamna, ujue imetisha hiyo. Sio kwamba labda nimetingwa kidogo, njoo baadaye, nashindwa kukusikiliza, lakini utakuja baadaye. Hiyo ina nafuu, lakini hamna. Baba kumbe akawa ana noti vile vitu, akamvizia siku moja kabla hajazongwa, akamwambia, mwanangu, kaa nikueleze kitu kidogo. Sawa. Akamwambia, mbwa si unamjua? Ndio. Anazaa watoto wangapi? Wanne, hata sita. Paka je? Naye wawili, wanne, sita. Sawa sawa. Nguruwe? Nasikia yule mpaka wanane yule. Sawa. Swala sina uhakika, lakini na mara nyingi naona kama mtoto mmoja mmoja. Mbuzi naye mtoto mmoja mmoja au wawili wawili. Nguruwe na swala, yupi anayeliwa sana? Akasema swala. Swala analiwa sana yule, manake porini analiwa na watu pia wanamuinda kumla. Mbuzi je, anayezaa mmoja mmoja, naye analiwa sana duniani. Mbwa je? Mbwa labda China huko ndo analiwa sana, lakini sio watu wote duniani. Paka pia sio watu wote duniani. Sasa wengi duniani katika hao paka na mbuzi, wepi wengi duniani, ndani ya dunia? Paka na mbuzi wapi wako wengi? Anamuuliza mtoto, mbona baba leo maswali yako hayaeleweki eleweki? Nijibu kwanza, paka duniani na mbuzi, unaona walioko wengi ni wapi? Akasema mbuzi, na anazaa mmoja mmoja. Paka anazaa wengi wengi, lakini sio wengi. Kwa sababu paka hawaliwi na watu wengi, basi Mungu hawafanyi kuwa wengi. Lakini mbuzi anayezaa mmoja mmoja analiwa sana, lakini ndio wengi duniani. Ndivyo sivyo? Ndivyo. Na swala anayeliwa na wengi anazaa mmoja mmoja, lakini swala ni wengi kweli kushinda paka, kushinda simba. Simba analiwa na watu wangapi? Watu wangapi wanakula simba? Na kule porini yeye ndio bosi, hata hawindwi sana. Mbona hawi wengi na anazaa zaidi ya mmoja? Ndivyo sivyo? Simba ndio mbabe na anazaa zaidi ya mmoja, mbona simba sio wengi? Swala ndio wengi wanaliwa kila siku. Akamwambia, mwanangu, hujakielewa kitendawili? Sijakielewa baba. Wewe hii mali ulionayo hii, ikiwa wanaohitaji ni wengi na ikawafikia, itakuwa nyingi sana kwako wewe. Lakini kama wale wahitaji wamepungua, basi Mungu ataipunguza. Ndio. Kwa hiyo walikuwa ni wengi na unaiona inazidi tu, Lakini wewe unataka kuwapunguza, basi Mungu hataileta sana. Nimekuelewa baba. Kinaeleweka kitendawili au bado? Jisogezeni, tujisogeze kwa Allah, tupende, tujisogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na njia nzuri ya kuweza kujisogeza ni kumjua kwanza. Tukimjua sifa zake alizonazo, tutampenda, tutamwabudu kwa kumpenda, tutamuogopa, tutamwabudu pia kwa kumwogopa. Na Allah anataka yote haya, tumwabudu kwa hali zote, kwa kumpenda na kwa kumwogopa, vyote viwili Allah anataka hivi. Sawa sawa. Ndugu zangu, Allah aliweka nyenzo za kusaidia kumjua. Kuna nyenzo za kusaidia kumjua. Miongoni mwa nyenzo alizoziweka kuna nyenzo ya huu ulimwengu na vitu vyake vyote vilivyotuzunguka, ulimwengu na walimwengu wake. Unamtangaza Allah kila unapoangalia, kila unachokitizama katika ulimwengu kinamtangaza Allah sifa zake. Cha pili, kuangalia vitendo vyake Allah, na hutoviona vizuri ila ukiisoma Qur'ani kwa mazingatio, utaona matendo ya Allah aliyoyafanya kwa watu huko nyuma.
Watu wema aliwabariki kiasi gani na waliokuwa wakorofi aliwaadhibu kiasi gani. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Hivi hawatembei katika hii dunia wakaangalia vipi ulikuwa mwisho mbaya wa wale waliowakataa mitume, wauone mwisho mbaya. Maanake watu watembee waone ukali wa Allah kwa watu waliokwenda kinyume. Na ukiangalia waliobarikiwa, ukisoma utaona matendo ya Allah jinsi walivyokuwa watiifu na walivyobarikiwa. Tembeeni katika ardhi mkaone. Utakwenda utaambiwa kuna Yemen, majumba majumba na nini yalikuwa yamejengwa haya na kaumu Adi, wakaleta jeuri, Mungu akawapiga kipigo. Kwa hiyo ukiangalia matendo ya Allah ule ni nyenzo ile za kumjua sifa zake Allah, mtu mkubwa kweli kweli. Halafu viumbe wengine hawakufanywa ratio inayofanana na wao sana kama tulivyo sisi. Hivi tulivyo sisi leo na ng'ombe, si tunaona walivyo, si tuko kupishana kidogo. Wao walikuwa wamepita sana kuliko ng'ombe wa kwao wa kipindi hicho, kiasi kwamba mtu hamuogopi tembo. Tembo anaweza kumpiga ngumi akafulia mbali. Sasa ataogopa kiumbe gani kwa dunia? Akaona hakuna viumbe vya kuwatisha. Ng'ombe anaweza kuchinjwa akaliwa na watu wawili, wakachokoa chokoa meno, sijui kijiti chake cha kuchokolea meno kinakuwa saizi gani. Anachukua mti anachokoa meno, mijino kama hapa, jitu jitu kweli, likawa mpaka limepata kiburi. Vitu gani vya kumtisha? Hamna, kwa sababu mlango wanaochonga kwenye mlima mrefu kweli kweli mpaka chini, maanake huyo mtu ni mrefu. Mlima kabisa una madirisha, amechongwa milango. Hatukuambiwa kwamba walikuwa tembo wao nao ni wakubwa sana, hakuna hivyo, ni kiasi tu, pengine ni wakubwa kidogo kupita watu ndio nao leo. Sasa jamaa hawa wakaona hakuna cha kuwatisha. Manabii wakiwaambia habari za Mungu kataa, wanamwambia lete hiyo adhabu unaotuahidi Bwana. Mwenyezi Mungu akataka kuwaonyesha askari wangu sio lazima wawe tembo. Aliwapiga upepo, hata hauonekani kama upepo umepiga siku 7 siku 8, 7 layalin wa 8 ayami, manake huyo siku 8 kamili, sawa? Kwa muda wa siku 8 mfululizo hakuna kusimama upepo. Sio upepo wa kubabaisha, kwa sababu nyumba zao zilikuwa ni milima, hazikung'oka. Ingekuwa ni jumba vyetu vingeng'oka vyote hivi. Mtu anakwenda anaegemea kwenye ukuta ule wa mlima wa nyumba yake, haondoki, hawezi kuondoka, amegamizwa pale, amekandamizwa na upepo mpaka anaanguka chini, kwisha. Wakaanguka kama magogo ya mitende. Huyu ni Allah. Kuna watu walileta ushoga kipindi hicho cha nyuma huko, kuna sehemu inayoitwa Sodomu huko na Gomora, wakaleta ushoga, wakachotwa na malaika kwa mikono yao kama vijiko vya magari vile vya kuchotea mchanga, chota pandisha juu huko, alafu wakaletwa chini puu. Mungu akawapiga mvua ya ajabu ajabu pale, pana madini za ajabu ajabu pale, pakatengeneza bwawa la ajabu mpaka leo lipo. Tembeeni mkaone, Allah anasema Dead Sea, bahari mayit, bahari iliyokufa, manake hamna kiumbe hai mpaka leo iko Jordan huko. Hamna mdudu anayeishi humo wala kiumbe hai. Na ajabu zake, hata kama hujui kuogelea, ukitumbukizwa unatoka kama boya tu, utaibuka. Maji yalivyo ni tofauti na ulivyozoea. Tembeeni mkaone Mungu alifanya nini, ndio Allah anasema. Kwa hiyo katika nyenzo za kumsaidia mtu kumjua Allah sifa zake, ulimwengu uliotuzunguka huu, matendo yake aliyoyafanya Allah kwa waja wake waliokasirika na wale waliomfurahisha alipokasirika, na akatwambia tuizingatie Qur'ani tukisoma. Qur'ani tukiisoma kwa kuizingatia, tutamuona Allah huyu hapa. Hizo ni nyenzo za kutusaidia kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Jinsi Qur'ani Inavyomzungumza Allah